Haleluya. Asante Yesu.
Tuombe.
Haleluya.
Mungu mfalme wa mbingu na nchi, Baba, tunashukuru tena kwa maana fadhili zako ni za milele.
Amen. Milele na milele.
Yesu Kristo, tazama sasa tumeshakuwa mbele ya patakatifu pako.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Tunakuja hapa Yesu Kristo kukuimbia wewe na kukuabudu wewe.
Asante Baba.
Tunakuja kutoa sifa na shukurani mbele zako mnamo asubuhi ya leo, kwa maana Mwenyezi Mungu umetulinda.
Oh, yes.
Baba, tumeenda kulala kama vile mizoga, lakini kwa nguvu zako na kwa rehema zako umeweza kutuamsha tena, mfalme wetu, tukiwa salama salamini. Hatukuweza kuamka kwa ujanja wetu, bali ni kwa mapenzi yako Yesu Kristo. Hatuna budi ya kusema sifa na shukurani zikurudilie wewe Mwenyezi Mungu.
Amen.
Tunafurahi Baba, tunafurahi Mwenyezi Mungu kwa sababu unatupenda.
Haleluya.
Yesu Kristo, tunakabidhi ibada ile mikononi mwako, uweze kulibariki Yesu, uweze kumbariki mkufunzi wetu, kwa maana peke yake hajiwezi. Mwenyezi Mungu, tunaomba uweze kumweka kaa la moto midomoni pake, ili aweze kunena yaliyo ya kwako. Mwenyezi Mungu, tunamkabidhi hata mwimbishaji mikononi mwako Yesu Kristo. Baba, mbariki, bariki familia lake lote Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, tunakabidhi nyimbo zilizosalia mikononi mwako, uweze kubariki mkutano wa Yesu, uweze kubariki ibada Baba, tunalikabidhi mikononi mwako.
Haleluya.
Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi. Mwenyezi Mungu, tunashukuru kwa maana uko pamoja nasi, na tunaomba machache yapite chini ya damu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivi, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna microphone tena? Microphone. Shalom wana na binti za Mungu. Tumeshukuru Mungu tena kuonana asubuhi ya leo. Twende na wimbo. Haleluya. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tutazunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana. Oh, tutaimba hosana, tutaimba, tuzunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, Shukrani hata moja. Acha mimi nimshukuru Mungu kwa nafasi ndogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasimama mbele zenu watakatifu kwa Mungu kumshukuru Mungu wetu kwa majanga ambayo yamenifikia. Mke wangu nafikiri alipata shoka kwenye mguu wa kuume, lakini shoka ilimshangaza, iliyopitikana humu inaumia huku, ukigusa mguu yani ni mgumu, lakini tunashukuru Mungu kwa vyombo sana. Amen. La pili pia nimeshukuru Mungu kunipa usafiri. Nilipata nafasi ya kununua na mimi usafiri wa kunifikisha ibadani.
Amen.
Amen. Asante. Sina wimbo lakini nimetoa tu hizo shukrani zangu.
Amen.
Sijui mpendwa John, naona umepandisha mkono. Hakuna? Sawa, twende na wimbo wa kukaribisha, wa kutoa sadaka samani. Abechawa mikolo welela wobe bana tata e. Oh, wobe bana. Tata wa mikulu elela wobe bana. Oh, tata wa mikulu elela wobe bana masia e. Oh, tata wa mikulu elela wobe bana.
Ya damu Mungu upate kuturehemu. Samia hisia zetu tano zote ambazo ulikwenda kuziumba kwa ajili ya kukutumikia wewe, lakini zinakwenda Mungu kuzagaa katika udongo huu. Tuoshe kwa damu yako Bwana Yesu. Na tunashukuru pia Mfalme kwa kutupa muda wa kuwa mahali hapa kwa ajili ya kuja kujibiwa na wewe. Basi Mungu bariki wana wako ambao Bwana hawakwenda kuacha vyote na kuwa mahali hapa. Na bariki pia hata wale Mungu ambao Baba hawakupata nafasi ya kuwa mahali hapa. Popote pale walipo Mfalme, uendelee Bwana kuwaonekania. Karibu katika asubuhi ya leo Mfalme, tukuone wewe Mungu utakayepitia Baba, tusimuone yeye, bali tukuone wewe ndani ya mwanadamu, kwa sababu katika kila kizazi Mungu unasimamisha mtu kwa ajili ya kuponya kizazi kingine. Na katika wakati wa mwisho Mfalme ulimtuma mjumbe na ukaacha huduma zote tano ndani ya kanisa Baba kwa ajili ya kunukuu lile neno. Basi Baba, acha neno la leo Mfalme lipate nafasi ndani ya mioyo yetu, tupate kujibu Mungu na kuganga majeraha yote ambayo tumekuwa nayo.
Amen. Amen. Hallelujah.
Na mikononi mwangu nina kapu la sadaka ambayo wana wako wamekujaribu. Ulibariki, bariki wote ambao wamekwenda kunyoosha mikono, na bariki wote ambao Mungu hawakupata nafasi ya kutoa katika siku ya leo, ili siku nyingine Mungu apate kukutolea. Na nyimbo zinazosalia Mungu mikononi mwako Baba, jaza nguvu Mfalme, ndugu yetu ambaye anakwenda kuendesha nyimbo, asiwe yeye Mungu, yeye awe ni chombo tu, ziwe ni nyimbo ambazo Mungu zitatoka mbinguni. Na neno pia Mfalme mikononi mwako Baba, anayeliandaa Mfalme tunakabidhi mikononi mwako.
Amen.
Endelea Mungu kumuonekania, muingize katika ile ghala Mfalme, alete neno ambalo Mungu litakwenda kutujibu katika asubuhi ya leo.
Amen.
Yote tunakabidhi mikononi mwako mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen, amen. Tutaenda na wimbo wa kukaribisha mhubiri. Dada Eliza, unashindwa kupiga kayamba. Vifaa vya Mungu viko bure hapa, alafu mnakaa ibadani bila kazi yoyote. Huko Afrika mlikuwa napiga kayamba sana. Sasa huku sijui mnalemewa na nini. Kaeni huku mpige kayamba ya Mungu, mkae huku. Wewe Liza na Marieti muje mkae huku, mpige kayamba. Amen.
Amen.
Ufalume wa mbinguni watayarishwa kwa wale watendao mema. Amen. Ufalume wa mbingu watayarishwa kwa wale watendao mema.
Tuombe. Baba, Bwana Yesu, wewe umeumba vitu vingi ambavyo viko zidi ya uwezo wetu. Sisi ni kama wadudu mbele zako. Wewe ndio unakuwaka na macho unaonaka. Wewe ndiye Mungu wetu ambaye tunakuwaka tunajivunia kila mara, kama tunaishi, kama tunajitembeza, tunakuwaka tunajua kuna mtu ambaye ni mkuu sana kupita wote ambaye anakuwaka anafanya kutulinda. Kwa hiyo Baba, tunashukuru kwa jinsi umeweza kutulinda ili tuweze tena kuonana siku ya leo. Tulikuwepo hapa wiki iliyopita na wiki yote hiyo Baba ulitulinda mpaka tumeweza kuonana tena leo. Bwana Yesu, kila siku, kila wakati tunaishi tu kwa rehema zako. Tunakukaribisha wewe katika ibada yetu ya asubuhi, uwe nasi katika yote. Bariki yanayosalia, bariki na neno lako, kila kitu tukiacha kwako Baba, upate kiongoza wewe mwenyewe.
Amen.
Uturumie kwa makosa yetu Mungu, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nasalimu katika jina la Yesu, amen.
Amen. Mm.
Leo ibada imeanza mapema sana,
Mm.
nafikiri nyinyi wote mmeona hivyo
Ndio.
lakini kila kitu kinakuwa na makusudi yake.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna ile nani pale,
Ndio.
kila kitu kinakuwaka na makusudi yake. Hakuna kitu kinakuyaka kwa bahati nasibu.
Mm-mm.
Mimi nilitafakari nikaona hii ni kama Mungu anakamata watu mateka. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ibada inakuwaka na hatua tatu. Amen. Inakuwaka meditation, kuna kuwaka nyimbo na neno. Sasa mara nyingi watu wanakuwaka wanachelewa sana kwa meditation. Haleluya. Haleluya.
Mm.
Watu wanapenda sana kuchelewa ku meditation na inawafanya wanakuja chelewa.
Mm.
Kwa hiyo utaona ibada yetu ilianza vizuri sana katika muda wa meditation. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanakuwa kama meditation ndio walianza na ibada.
Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen. Naona ilikuwa ndio siku yake ya kwanza ndugu kufanya ibada ya leo, nafikiri ndio hivyo.
Mm.
Sasa wakati tuliongea naye ni kama tukuelewana mzuri. Amen.
Amen.
Mnakumbuka siku nyingine Frere Venture aliletaka watoto tuko tunatoka kwenye ibada. Unakumbuka? Kuna vitu vingine viko zidi ya uwezo wetu. Saa hakuna mtu anakuwaka na uwezo kudhibiti hayo.
Mm-mm.
Na vile naita ziko madimension, ni viwango ambavyo viko zidi ya akili ya mtu.
Mm.
Hawezi waza ukapata jibu. Hebu fikiria mtu mwenyewe iko anasema ku television, alafu unamuona na haiko na wewe pale, lakini Kile kivuli yake kutoka aje pale kwako, pale kwake kufikie wewe kule ukiona. Kilipita wapi? Kilitobola nyumba. Ni viwango. Amen. Lakini tunashukuru tu kwa sababu mpo na Mungu atubariki sana.
Amen. Amen.
Kuna wandugu wenyewe walienda kukazi na wadada, nafikiri wenyewe walienda kukazi na ndugu Landri. Mungu awalinde na ajali za kukazi.
Mm.
Dada mke wangu alikuwepo leo usiku. Amen.
Amen.
Dada mke wangu wewe, kuna watu waliumbwa vizuri na Mungu. Sio kila mtu frere na kutoka kukazi akakuya ku.
Mm-mm.
Haleluya.
Amen.
Si ndio frere pokea. Sitasema benja, nitasema pokea. Wafrere mbeyo, nikupatia shapu frere, usikie haiko mchezo. Usikie haiko, usikie.
Ni kitu kingine cha ziada. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Mm.
Tutasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Nasoma katika kitabu cha Yoshua, Yoshua sura yake ya 6.
So we're going to read in the book of Joshua, chapter 6.
Yoshua sura yake ya 6.
Joshua chapter 6.
Nafikiri mkuu wa mkoa kuleta Biblia.
Ata Agano Jipya.
Haleluya.
Amen.
Yoshua sura yake ya 6. Basi mstari wa kwanza hadi wa 5.
Verse 1 to verse 5.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Now Jericho was strangely shut up because of the children of Israel.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
None went out and none came in.
Bwana akamwambia Yoshua,
And the Lord said unto Joshua,
tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako
See, I have given unto our thine and Jericho,
na mfalme wake na mashujaa wake,
and the king therein of the mighty the men forever.
nanyi mtauzunguka mji huu,
And ye shall compass the city,
watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja.
all ye men of war, and go around about the city once.
Fanya hivi siku 3, siku 6.
Thou shalt thus to do 6 days.
Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume
And 7 priests shall bear before the ark 7 trumpets of ram's horns.
mbele ya hilo sanduku, na siku 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao.
And the seventh day ye shall compass the city 7 times, and the priests shall blow with the trumpets.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume
And it shall come to pass that when they make a long blast with the ram horns,
kwa nguvu, nanyi mtaposikia sauti ya tarumbeta,
and when ye hear the sound of the trumpet,
watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu,
all the people shall shout with a great shout,
na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale.
and the wall of the city shall fall down flat.
Na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele ukabili.
And the people shall ascend up, every man straight before him.
Amen.
Amen.
Karibu mkuu wa mkoa kwa maombi.
Haleluya.
Asante Bwana Yesu,
Mm.
Amen.
watoto wako wanakushukuru kuwapatia muda wa kuja hapa.
Amen.
Kumbe bahati na neema iko katika wewe kweli kabisa.
Haleluya.
Tunapoangalia shuhuda nyingi, wandugu walikuwa wanakwama kuja Ulaya, kuingia mkujumbe wanapatwa bahati.
Amen.
Wengine walikuwa nakosa makazi hapa Ulaya, tena kurudia mjumbe wanapata bahati. Nikaenda tafakari, kumbe ndani ya jina la Yesu Kristo mjumbe ndiyo mafanikio yote iko.
Haleluya. Amen.
Ni siri tu tunafika macho yetu na Yesu inataka kuona.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Ndiyo.
Kweli Amba utokebeleche Tukebelele byangine kikambo mule bulamu bwa mweku na ntima basali abo loelele bo bahambi baula hano bose obe ntimo wa mautu chimbue mungana jina la Yesu Kristo.
Amen. Haleluya. Ndiyo. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Leo itakuwa na ujumbe sikuchimbua huo ukuta.
So today we're gonna have I didn't dig on the wall.
Tutaendelea pale kwenye sura 6 mstari wa 6
We gonna continue on
mpaka 25.
6 to 25.
Basi Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia,
And Joshua the son of Nun called the priest and said unto them,
lichukueni sanduku la agano tena, makuhani saba wachukue tarumbeta saba za pembe za kondoo waume
Take up the ark of the covenant and let our seven priests hear seven trumpets
mbele ya sanduku la Bwana.
before the ark of the Lord.
Naye akawaambia watu,
And he said unto the people,
piteni mbele mkauzunguke mji,
Pass on and compass the city,
nao watu wenye silaha na watangulie mbele ya sanduku la Bwana.
and let him that arms pass on before the ark of the Lord.
Basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu,
And it came to pass when Joshua had spoken unto the people, that seven priests,
wale makuhani saba wenye kuzichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele za Bwana,
bearing the seven trumpets on of the arms horns, passed on before the Lord,
wakatangulia wakazipiga hizo tarumbeta,
and blew with the trumpet,
nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata.
and the ark of the covenant of the Lord followed them.
Wale watu wenye silaha walikwenda mbele ya hao makuhani waliozipiga tarumbeta,
And the armed men went before the priest that blew with the trumpet.
na wale waliokuwa nyuma wakalifuata hilo sanduku.
And the reward came after the ark.
Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda.
The priest going on and blowing with the trumpet.
Yoshua akaamuru watu akasema,
And Joshua commanded the people, saying,
msipige kelele
Ye shall not shout,
wala sauti zenu zisisikiwe,
nor make any noise
wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu,
with your voice, neither shall any word proceed out of your mouth, until the day I bid you shout, then ye shall shout.
hata siku ile nitakapowaamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele.
Then ye shall shout.
Basi akalipeleka sanduku la Bwana lizunguke huo mji,
So the ark of the Lord compassed the city,
likauzunguka mara moja.
going about it once.
Kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini.
And they came unto the camp and lodged in the camp.
Yoshua akaondoka asubuhi na mapema,
And Joshua rose early in the morning,
nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana,
and the priest took up the ark of the Lord.
na wale makuhani saba wakazichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele za sanduku la Bwana.
And the seven priests bore the seven trumpets of the arms before the ark of the Lord,
Wakaendelea wakazipiga tarumbeta.
went continually and blew with the trumpet.
Nao watu wenye silaha wakatangulia,
And the armed men went before them,
na hao waliokuwa nyuma waliofuata sanduku la Bwana.
but the reward came after the ark of the Lord.
Makuhani wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda.
The priest going on and blowing with the trumpet.
Siku ya pili wakauzunguka mji mara moja,
The second day they compassed the city once
wakarejea kambini.
and returned into the camp.
Ndipo walipofanya siku 6.
So they did 6 days.
Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema,
And it came to pass on the seventh day that they rose early about the dwelling of the day,
wakaketi wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji hivyo hivyo mara saba.
about the dwelling of the day, and compassed the city after the seven manner, seven times.
Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba.
Only that day they compassed the city seven times.
Hata mara ya saba makuhani walipopiga tarumbeta,
And it came to pass that seven times when the priest blew with the trumpet,
Yoshua akawaambia watu,
Joshua said unto the people,
pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu,
Shout, for the Lord hath given you the city.
na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana,
And the city shall be accursed, even
mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo.
it and all are therein.
Isipokuwa Rahabu
To the only Rahab, the harlot, shall live,
yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani,
she and all that are with her in his house,
kwa sababu aliwaficha wapelelezi tuliowatuma.
because she hid the messengers that we sent.
Nanyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu,
And ye in wise keep yourselves from a cursed thing,
msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu
lest ye make yourselves a cursed when you take of the cursed thing and made a camp
baada ya kukiweka wakfu. Nanyi hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha.
of Israel a curse and trouble it.
Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana.
But all the silver and gold and vessels of brass and iron are consecrated unto the Lord. They shall come unto the treasury of the Lord.
Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta.
So the people shouted when the priest blew with the trumpet, and it came to pass, when the people heard the sound of the trumpet, and the people shouted with a great shout, that the wall fell down flat, so that
Hata ikawa hapo watu walipolisikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji.
the people went up into the city, every man straight before him, and they took the city.
Basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda, kwa makali ya upanga.
And they utterly destroyed all that was in the city, both men and women, young and old, and ox and sheep and ass, with the edge of the sword.
Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili
But Joshua said unto the two men that had spied out the country, Go into the harlot's house and bring out thence the woman and all that she hath, as ye swore unto her.
waliopeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia. Basi wale vijana wapelelezi wakaingia wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakatoa na jamaa zake wote pia, wakawaweka nje ya matuo ya Israeli.
And the young men that were spies went in and brought out Rahab and her father and her mother and her brethren and all that she had. And they brought out all her kindred and house them without the camp of Israel.
Kisha
And they burnt the city with fire, and all that was therein, only the silver and the gold and the vases of brass and of iron they put into the treasury of the house of the Lord.
wakauteketeza mji kwa moto na vitu vyote vilivyokuwa ndani yake, bali fedha na dhahabu na vyombo vya shaba na vya chuma wakavitia katika hazina ya Bwana, ya nyumba ya Bwana. Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa katika Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Yoshua ili kupeleleza mji wa Yeriko.
And Joshua saved Rahab the harlot alive, and her father's household, and all that she had. And she dwelt in Israel even unto this day, because she hid the messengers which Joshua sent to spy out Jericho.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni habari ndefu, ni habari ya matukio ya Mungu.
That was a long story. Or the history of the
Haleluya.
Amen.
Hawa wanaume walikuwa wanatoka Misri wanaingia katika nchi ya Kanaani.
events of God. This man, they came out from Egypt, go to the land of Canaan.
Kuna watu wengi walikuwa
A lot of people exit.
wametoka milioni 2, watu wengi sana, na kondoo na wanawake na watoto.
A lot of people get out. There were 2 million. A lot of people and walks, men, women, and children.
Lakini Biblia inasema wengi walifia jangwani kwa sababu hawakumsikiliza Musa.
But the Bible said a lot of them died in the desert because they didn't listen to Moses.
Wengi walikufa kwa sababu ya kutokutii yenye Mungu alikuwa anawaambia.
Because to do not obey that God told them.
Kukabaki makamanda wawili, kukabaki Yoshua na Kalebu.
Remain only two commandments, Joshua and Caleb.
Mungu akawaambia kwamba wao ndio watawaingiza mwa ile nchi.
God told them, are them who gonna enter them to their land.
Sasa Mungu wa ajabu, Mungu akasubiri wakati wa mwezi wa 4 ambapo kuna mvula nyingi, ambapo mto Yordani unakuwa unajaa sana, ndio akasema ndio mwezi ambao watavuka kwenda kuteka Yeriko.
So God is wonderful. He waited on their month of April, where was big rain, that our Jordan River will be full. That is the month they have to To pass cross and Jericho.
Wakati maji yanavuka yanapita vichwa vyao, hakusubiri kipwa.
So when the water is over their heads, so didn't wait for summer.
Na anasema Mungu anafanyaka mambo hayo ili kuonyesha ukubwa wake.
So the prophet said, God always do that to show His wonderful.
Haleluya! Kwa sababu ikikuwa kitu ya kawaida utasema hata mtu mwingine angenisaidia vya kawaida, lakini Mungu anakwenda zaidi ya mwanadamu, anafanya vitu kadiri wewe mwenyewe unasema hapa ni Mungu tu ndio mwenyewe amenisaidia.
Amen. So because if it's only normal thing, you can say even anybody can help and do it. But God is over human being. He can do things until yourself you can say, this is God who helped me to do this.
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Mungu hupenda kufanya vitu, na pia anasema sio kila ugonjwa unapewa kwa mwanadamu na kwaka ni laana.
So God allowed to do that. The prophet said, it's no every disease came to the man, that man like blessing.
Kuna ingine inakuja kama baraka, kwa sababu Mungu ajitukuze kwako.
There's something comes blessing. Because God won't present himself to you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa Yeriko ilikuwa imezungukwa na ukuta ambapo gari zilikuwa zinatembea na mji wote ulikuwa kwenye alerte kubwa, kwa sababu walikuwa wameshatoa taarifa kwamba wanakuja kuvamiwa.
Now Jericho was pampered with a wall. So the wall which cars can go through, and all the city was on alert because they had the news that there will be
Kwa hiyo kulikuwa ulinzi mkali sana,
there was very, very security.
hakuna inzi ilikuwa inaruka.
There's even flies fly.
Ane ilikuwa inafanya kazi sana kujua ni nani ameingia, yuko wapi, ili wasiingiliwe.
So the security, they work long hard to know who's coming in, where he is, so that they can be not.
Na ilikuwa ni vigumu sana kuingia kwa mji, kwa sababu ilibidi pitie kwenye mlango, kwa sababu huku kote kunafungwa.
And that was very hard to go into the country because you have to pass through the gate. So everywhere is closed, but on the gate, how can you go to get in the gate?
Sasa kwenye mlango utaingia koma, kwa sababu kutakuwepo na vita vikali sana.
So there's a lot of work.
Haleluya!
Amen.
Mungu wa ajabu.
God is wonderful.
Mungu akapana mitindo,
So God give them a system
kwa sababu yeye anaiweka kila kitu.
because He knows everything.
Akakumbana na Yoshua.
So he met Joshua.
Yoshua alikuwa anatembea usiku hivi wakati wa jioni, akakumbana na mtu mwenyewe alikuwa anavaa nguo ya jeshi.
Joshua was walking around night. So he just met a person who was armed.
Yoshua aliogopa kwa sababu alifikiri ni adui.
So Joshua was afraid because somebody is enemy.
Akamuuliza, wewe, hebu
So he asked him, are you?
eleweka, unajua muoperasio kila mtu anakuwa suspect.
So everybody's a suspicion.
Watu wengi hapa labda kama watoto wakonaka vita
So a lot of people, maybe this kid, they didn't see the war.
na wengine labda walikimbia mwaka 96 hawakonaka vita.
And other those running in 1996, they didn't see the war.
Ile ya tunasisi ilikuwa songa mbele, ile ilikuwa vita ile.
That wasn't war yet.
Vita ilikuwa baadaye, wakati wa Mai Mai wameshakuwa na mabunduki, ndio vita ilikuwa vita. Amen.
Amen.
Yule ilibidi ajitambulishe, mwambie Yoshua aseme mimi ni jenerali natoka mbinguni, nakuja kukupatia mitindo jinsi ya kukamata mji.
So he introduced himself, I'm the general from the heaven. I'm coming to give you the system, how to catch the city.
Haleluya.
Amen.
Le general a cinq étoiles, kapitani mkuu wa vita la kwanza ni Mungu mwenyewe.
The general of 5 stars, so the captain, it's only God himself.
Hivi vita hawezi viweza, ni vita kati ya Mungu na shetani.
This is why you can't feel it. So it's a battle between devil and God.
Wewe hawezi na mie, inabidi uongozi wa Mungu atuongoze kwa mafre.
So you can and I. You have the lead of the God to lead us. Amen.
Haleluya. Na hawezi weza kujipigania ukavishinda.
And you can go forward and say that I'm overcome.
Vita viko hatari.
Because this is dangerous, dangerous work.
Frere, shetani kama Yesu asingekuwa Mungu hapa.
Devil. So if Jesus will be the God here,
Haleluya.
amen.
Maana kulikuja watu wengine ambao walikuja hata Yesu hayakuya, walipeleka watu mpori kuwapoteza.
Because there was coming a lot of people. They came even, Jesus was not coming yet. And they take people to the forest and leave them.
Hata Gamalieli aliwaambia muwaache, siku ilishaambia fulani alishawa, siku yake fulani alishawa.
Even Gamaliel told them, so somebody is something. Where is going to?
Hawa nao muwaache jameni, kama ni vya Mungu hamtaviweza.
Just leave them. If it's from God, you can't defeat it.
Mungu waache tu, kwa sababu shetani atavifanya hivi.
Just leave them. Because the devil will just only destroy it.
Hamjasikia watu wanakuja na uamsho mkubwa, baadaye wanapotea.
So have you ever heard people that came with revival by the parish or the Lord?
Ilibidi alete mitindo, awaambie jinsi ya kuteka ule mji.
So he's supposed to bring the system to tell them how to take the city.
Alikuja anawaambia wawe wale makuhani wao wanapita mbele na tarumbeta Na kupiga na sanduku lilikuwa linawafuata kila siku kuzunguruka mji ni moya.
So he came and said, so the priest, they have to go forward and the trumpet and blowing and the covenant ark following them every day, turn the city once.
Hebu fikiria frere, hebu fikiria,
Think about it.
mtu anakuja anakuambia
Somebody come and tell you.
ili kutosha wale marebele wenye wako Kongo
So to take out the rebel, those are in Congo,
ili watoke bote,
to get them out, all of them,
wewe uzunguruke Kongo
just only turn the country 7 times.
yote mara saba bila kupiga kelele.
Don't shout.
Si mambo na si mambo kama ya kijinga hayo. Amen.
Amen.
Ulikuwa ni ukuta wa kujengwa.
Was a big wall, the building wall.
Asa, ukuta na tarumbeta vinahusiana wapi?
Wall and the trumpet. What?
Amen. Le multisystème.
Haleluya.
Amen.
Katika ujumbe kuthibitisha neno lake,
So in the message of proving his word,
paragrafu ya 106. Alingoja mpaka maji yalipokuwa yamejaa matope, mpaka alipopata kilindi na yakawa juu ya vichwa vyao na kadhalika, ndipo akafungua njia. Le Dieu le multisystème.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vraiment maisha ya hapa duniani yanakuwaka mikono tu ya Mungu.
So the life in this world is on the hand of God.
Yaona umbe muleta.
Because what is doing what he wants to do.
Haleluya.
Amen.
Mie wakati nilikuwa na gonjwa estoma, muulize babu yangu yule pale,
When I was sick stomach,
nilikuwa nakula bugali buko yulu ya mai.
I was eating fufu. So I'll put them over the water.
Na hiyo wakati nilikuwa célibataire, sikuwa na mke. Unanikaribisha kwako frère.
So that time I was single.
Utakata tongo na uke pembeni, aseme woke tikiola kwa chiki kola mpaka wahola. Inabidi kule mubatu. Si vile?
Amen.
Haya. Hakuna kusikia haya.
So you can feel shame.
Utasikia haya ya gonjwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakamata sahani. Nakata tongi. Naweka kumfuniko. Nafanya kama vile chapati. Na wengine wanapiga mabugali. Ikuta mbeo msubiri mimi nafanya kama vile chapati. Haleluya.
Amen.
Ukishapoa ndio nakula, ndio unasikia mtumbo amani. Tofauti unasikia tumbo yote na yale moto. Humu mgongo humu. Kama mtu mwenyewe unapeleka tanuru, ukula tu ya moto. Unasikia soma habari. Afre unatola baroki. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu anaiweka kwa mfano mambo.
God knows how to do everything.
Nikaona ndugu yangu rafiki yangu alikuwa ananiuliza, uliponaka ile soma? Nikamwambia ndio. Amen.
Amen.
Mungu anajua koma kufanya mambo. Yeye ni zaidi ya yote. Anaona, anakujua, anaona unahangaika na nini, nini jinsi ya kukusaidia.
Over everything. He knows you. He knows what you asking for.
Haleluya.
Amen.
Yeye anajua maisha yako mikono ya nani?
He knows. He knows your life.
Ya Mungu. Siku moja niko nakuona rafiki yangu Muribwa, niliona namjua. Akaniangalia. Akaniambia, bwana wewe hautakawia kufa. Bafre, yeye rafiki yangu alikufa mu 2001. Simi ningali, si ndio?
Mm.
Alikuwa wa mwili, Wa mwili kabisa. Alikuwa na ugonjwa. Walikuwa tu wanaroa hivi mai, ukakuya mtu anapiga piga majivu akaitupa mai hapo nikanaka mpaka leo. Mpaka leo. Sehemu za Kazinga kule Tanzania. Alikuwa anakimbia ile. Unakumbuka kuna wakati moya kulipitaka vita kule Ubwari, Watu wakimbia Lugufude kule ile wakati. Ndio alikimbiaka naye, lakini alifia pale. Sime ni gani? Maisha ya mtu usijiogope. Mungu ndiye anakuwaka mlinzi wa mtu.
So it's God's protection of all everybody.
Mungu alingoja mpaka maji alipokuwa yamejaa matope, mpaka alipopata kilindi na yakawa juu ya vichwa vyao na kadhalika, ndipo akafungua njia. Yeye aliwatangulia na kufanya njia.
Amen.
Wasingekamata Yeriko, ilikuwa impossible kama Mungu asingeweka mguu ndani.
That was impossible. If God didn't put his feet in there.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuya yako huku si kwamba wewe ulifanya vya ajabu.
You come in here, it's not mean like you do
Yeah.
Si unafikiri ni msambo yako.
something wonderful. Don't think maybe it's your case.
Hapana, hapana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Huyu aliniambia, huyu alikuwa arudie Kongo huyu. Si vile mkoa.
Yeah.
Sio ulikuwa umerudia kabisa wewe.
Alishakuwa kusensa hajaandika.
Sasa kwa kusesa.
Amen. Amen. Hallelujah.
Na wenyewe walikuwa na vigezo vyote vya kuya hawakukuyaka. Na misambo ya mzuri hawakukuyaka mpaka leo. Wengine warudia Kongo. Haleluya.
Amen.
Maisha yako Mungu ndo anayajua. Na Mungu anasubiri yako ile wakati mambo yanakuwa hovyo, Mungu anakuya. Yeye alitangulia na kufanya njia.
So he went front and make a way.
Wataingiaje?
How do they gonna go in?
Yeriko wakati yote ilikuwa imefungwa.
Jericho all over was closed.
Yoshua alikuwa anashangaa, koma tutapenetre pale.
Joshua was wondering, how can we go there?
Amen.
Amen.
Mji wote unafungwa na uko kwenye ulinzi mkali, tutaingia aje pale?
All the city was closed and under the security. How can we go in there?
Alijua Mungu alikuwa amemwongoza pale huo, hatua inayofuata ni ya Mungu.
He knew God. God led him to do that and follow what God said.
Hiyo tu alijua jinsi Mungu alitoa kule, alitufikisha mpaka hapa, yenyewe vinabakia vyote ni vya Mungu.
So what God brought them there and put me here. So all remains from God.
Amen.
Amen.
Bwana Mungu anapendaka watu wenyewe wanamtegemea yeye.
So God wants those people who hope in Him.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Kila siku unapokuwa unaishi, hata ukikumbana na nini, huo unakumbuka nayo yenyewe Mungu alishakufanyizia, zitakupatia nguvu ya wewe kuomba mzuri.
Every day when you leave, so whatever you're going to go through, try to remember what God has done to you. That will give you power to pray very well.
Mungu asingekuwaka wewe ile siku, ningekuwa nishakufa.
So if it wasn't God on that day, so I was, well, maybe I should not read there.
Asingekuwa wewe ile siku, ningepoteza kile kitu. Itakupatia mafuta ya kuomba mzuri.
That will give you all to pray.
Yoshua aliweka, walitoka mbali sana.
They're from far.
Siku moja wakati alipokuwa huko nje akitembea, akiziangalia kuta, alimwona mtu mmoja amesimama amechomoa upanga wake,
One day, when he was there out walking and look on the wall, saw somebody stand up and take out his sword.
na yeye akachomoa upanga wake kwa sababu alikuwa operation.
Take out the sword too, because it was an operation.
Haleluya.
Amen.
Yule jamaa alichomoa upanga, Yoshua akasema no, na mimi nitachomoa wangu, tuanzane hapa hapa. Mbele vita vrai, haiko kama hii ya risasi unapiga mtu kule.
So that battle is not like the one we have today.
Ilikuwa ya mwili kwa mwili, hapa na hapa, haikuwa blague kwa soda.
It was body to body, here to here. It wasn't joke to be in army.
Leo uko na huo adui iko kule na pia kii unamuua. Ilikuwa we hapa, mi hapa, upanga ki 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 tumbu kama una nguvu yeye kumara tunaye mwenyewe katosha kisu.
That was I'm here and you guys there. Sword to sword. So when he met him, he take out his knife.
Yoshua atakiwa kunimaliza na mie.
And Joshua also do the same thing.
Vrai soldat anatembeaga na kisu,
So if you are a good army, you have to work with your weapon.
na sie tuko Bakristo, Bakristo ni basoda, ce sont des
We are Christians. We are soldiers.
Amen.
militaires.
We are the military.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Everything happened, you have to show your
Kikijitokeza lazima unatoa rangi.
Amen.
color.
Utajuaje kama wewe unaamini message?
How they gonna know that you believe the message?
Kama unabweteka twende kwenye mambo.
So if you just only falling like that, amen.
Haleluya. Na yeye akatoa kisu.
Take out his knife.
Na yeye akachomoa upanga wake.
So he take out his sword and go over that person and said,
Na akaenda kumkabili mtu huyo. Akasema, uko upande wa nani wewe?
are you on which side?
Je, uko pamoja nasi ama wewe uko upande wa adui yetu?
Are you with us or you are on the side of our enemies?
Haleluya.
Wanaume.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tueleweni.
Hey.
Tunafikiri tuko pamoja, kumbe hatuko pamoja.
So you can think that we are together, but we are not together.
Kumbe wewe uko upande wa adui.
Or you are on the side of enemy.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye akasema, mimi ni jemedari wa majeshi ya Bwana.
He said, I am general of the army of the Lord.
Amen.
Akajitambulisha.
Ndio.
He identified himself.
Naye akamwambia la kufanya.
And he said, what to do?
Akamwambia atapigaje tarumbeta na ukuta uanguke, ambapo wangeweza kuendesha mashindano ya magari ya farasi juu yake?
You tell him, I gonna blow the trumpet and the fall the wall.
Huo ungekuwa na uhusiano gani na tarumbeta?
Mm.
Akamwambia, mimi nitakwambia kwa mafe.
So he said, I will tell you what to do.
Mm.
Huo ukuta walikuwa wanafanyisha hivyo mashindano ya magari.
Because this wall, they do a competition of cars.
Kwa hiyo competition kunakuwa magari ya mingi.
Mm.
Kigari hapa, kingine kigari pale. Gere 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 juu ya ukuta friend.
And the car was coming. So over the wall.
Maana walikuwa mkubwa wa kutosha.
But that was a big, big wall.
Sasa tarumbeta ama makofi
So then, the trumpet. Oh, the flag, oh, the clap, clap, clap.
Maasi.
inaanza kuisha nyumba yangu pale.
They can follow their house or can destroy the house.
Apre.
Kama.
Atite. Mimi sister.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Makofi,
Claps,
Lakini vitu miunguru ya mzee.
tarumbeta, pu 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 pu, itaangusha nyumba.
trumpet. That can destroy the house.
Nyumba bila ukuta, nyumba. Sasa ukuta hizi kwa zinajengwa na mawe.
No, no wall. And this wall is built by blocks.
Angalia hii ni mbao.
And see, this one is just only
Haya, hizi ni mbao. Kuna nyumba hapa.
Mhm.
Sasa nyumba ni mimi kanato.
wood. And all these are boxes, something like that.
Lakini ukuta friend.
By the wall.
Haleluya.
Amen.
Huo ungekuwa na uhusiano gani na tarumbeta?
How could we relate with the trumpet?
Ndio nabii anauliza.
Prophet is asking.
Ukuta na tarumbeta
Wall and trumpet.
Wapi na wapi?
vyenyewe vinaweza vikakimbizwa na tarumbeta, ni ndege.
That can be, or maybe it should be the bird.
Pu, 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 zinakimbia, si vile?
Amen.
Si vile?
Ndio.
Unapiga ngoma, tunaona mpunga, kuchunga mpunga kule.
So when you keep the rice,
Dada dasha wewe moyo chunga chunga mpunga ma. Haleluya.
amen.
Hiyo habari ya mipunga kuchunga dada naijua. Haleluya. Ndege zile zitaruka.
The bird can fly.
Unaona zote. Ndio Mungu anamwambia mtapiga tarumbeta
So you can blow the trumpet
na hizo kuta za Yeriko mnazoziona zitaanguka.
and those wall of Jericho, they will fall.
Kama vitu ya uongo friend, ndio uongo.
Something like jokes.
Ni kama mtu anakuambia hadithi moja yenyewe haiwezekani.
Somebody will tell you the story which is impossible.
Kama fonde fonde.
Kama vitu ya fonde fonde yenyewe haiwezekani.
Something like that will be impossible.
Na mimi nasema jinsi ya kupata uzima wa milele.
The prophet said, how to get eternal life.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kuamini kwanza kile kenye Mungu amekuagizia.
To believe first, believe what God has sent to you.
Baadaye unatubu, unabatizwa katika jina la Bwana Yesu, unapata uzima wa milele.
Then later, then you repent and get baptized in the name of Jesus Christ, and you got the eternal life.
Kama ya bongo bongo tu.
Like something jokes or something lie.
Na wakati unakufa utajua kwenye unaelekea.
So the time you die, you will know where you gotta go.
Amen.
Utajua kwamba ile yenyewe unakamata kama ya bongo bongo, kumbe vilikuwa ndio kweli.
You will know that you just only take like lies are them true.
Kuko monde ambayo Akili zetu haiwezi waza hayo.
There is a world that our mind cannot even think about it.
Iko au-delà. Au-delà.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna nabii anasema ni madimension.
Prophet says dimension.
Ni viwango vyenye ukiwaza hauwezi ukawaza ukapata jibu.
The dimension that you think, you can't think you got an answer.
Lakini ulimwengu ambao upo.
But it's the things that are available.
Haleluya.
Amen.
Mnaiona saa ya ukuta.
So you see the watch or the wall clock.
Sinaona inafanya fanyaka mkuki hivi. Sasa hivi etiko inatumika na mfumo wa jua.
So it's working through the system of the sun.
Aka unaweza waza ukawaza vitu ya namna hii kama wewe waza kidogo kama mtu.
So can you think about that? Try to think about it as a human.
Waza kama tu kama mtu. Eh? Ikisi kuna naona sasa kuna fanya pale vile.
So if you see the watch, the clock which is doing, it's working through the system of the sun.
Asema kuna tumika na mfumo wa jua. Na ile inaweka tu betri ndio.
And that you just only put the battery.
Lakini ukiangalia utasikia inakwambia saa 5.
But when you look at it, you can tell it it's 11.
Baadaye inakwambia tena saa 9. Wewe uangalie jua.
So that's later you tell you, you don't look at the sun.
Wewe unaangalia saa.
You look on the watch.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nabii anasema ile wakati mtu anapokuwa analala,
The prophet say, so the time you sleep,
mtu akilala wakati analota,
so when you sleep and you got a dream,
anakuwa anasema leo mie nitalota niko mkampuni.
are you saying today I will dream about company?
Wewe unafanyaga? Eh? Unajua kama utalota.
So do you know if you're gonna dream?
Sasa wakati unalala unalota, unalota uko naongea.
So the time you sleep and you dream, you dream that you are talking.
Hey, hey.
Hey, hey, hey.
Kuya, kuya, kuya.
Hey, come in, come in, come in.
Tenda huku, tenda huku.
Let's go there, let's go there.
Eh? Hizo zinaitwa makoshemara. Huyo mtu analala.
That person is sleep.
Ndio nawauliza swali. Huyo mtu analala.
That person sleep.
Eh? Huyo mtu mwenyewe yuko kusingizi.
He's on sleep.
Lakini yuko anaongea na namsikia.
But he's talking and you hear he's talking.
Nauliza swali, anakuwa analala?
I'm asking you, does he sleep?
Kimwili ndio kinalala.
Eh?
Kimwili hiki
Kimwili.
Ndio analala.
kava iko kulala.
Yes, he's sleeping.
Analala.
He's sleeping.
Swali la pili.
The second question.
Je, ni mzima mwenye kuona jo anaongea?
Is it life because he's
Mwenye anaongea
Ndio anaona.
talking?
ni mwenye anaona.
Amen.
Because he see.
Swali la pili inakuja, je, anakuwa yuko anaona?
The second question. Does he see?
Ndio. Mtu
Na Biblia anasema huyu mtu yuko katikati.
Haoni. The prophet said, he's in the middle.
Huyu mtu yuko katikati, ahalali na haoni.
That person is in the middle. He's not sleep. And he's not see anything.
Yuko katikati.
He's just in the middle.
Na ndio anasema nabii kuna kiwango kingine unapokuwa unakufa ukiwa mwenye dhambi, hauendi kwa Mungu
So that's what the prophet said. There is other dimension. If you die, if you are a sinner, you can't go, you don't go to God, but you go to hell.
na hauendi kwa shetani, unaenda muprizo, uko mkoshema.
You are going to the jail. You go to jail.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Uko muprizo ndio hizi uko nasikia nafsi zilizo kifungoni, uko muprizo, uko mkoshema.
You go in prison. See the souls are in the prison. You are in the prison.
Utaviona hivyo wakati utatoka mwili.
You'll see that the time you get out of your body.
Lakini ukiwa wa Mungu unaenda moja kwa moja kwenye uwepo wa Mungu.
But if you are of God, you go straight to the presence of God.
Unaanza na malaika, unaanza imba zako nyimbo, unatulia.
You see the angels, and you sing another song, then you rest.
Lakini wewe unakuwa na wayawaya, uko mateso.
But you're just only wondering, wondering. So that means you are in a sorrow.
Haleluya.
Amen.
Ukuta na tarumbeta havina uhusiano.
So how is it related? Wall and trumpet.
Mungu hutumia njia rahisi kama hizo.
God used easy way like that.
Ndivyo ilivyo.
How it is.
Urahisi wake ndicho kinachomfanya Mungu kwangu mimi.
Their simplicity that make him God to me.
Mungu anakuwa anafuata vitu vidogo, ijapokuwa ni vidogo, lakini ni kubwa.
God always do small things, even small but is great.
Unaweza kusema hii sasa ni kubwa, lakini kwa Mungu ni ndogo.
You can say this is big, but to God is just little.
Hebu niwapatie mfano.
Let me give you the same example.
Frere alikuwa na gari yake.
Brother Mayo had a car.
Gari ilikuwa inatembea siku ile frere gari yako.
That car was going and going.
Watu nakatala, wakaanza kumwambia aseme inaharibika nini?
He started, or they take him, they're telling a transmission problem.
Transmission vingine. Na ndio maana frere unaweza ona uko na kitu.
That's why you can have something.
Uko kinaharibika, wewe uko kinaharibika sana.
It's so very bad, it's broken.
Lakini kikienda kwa fundi, fundi atakwambia vyenyewe vinafanya yote.
But when I take it to the mechanic, so which make this,
Ni funguo ilifunguka hivi akakabuto.
it's only his button.
Akakabuto.
This button,
Ndio tu wewe.
only that.
Aseme lakini vingine vyote viko sawa.
Yes. But other things are very good.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana utaipeleka kufika tu kwa fundi tu kufanya hivi.
That's what you're gonna take it. So only to the technician, just only do like this, it works.
Wow. Kwa nini nafanya hivi? Iko kwa fundi.
Because technician.
Mungu na yeye wewe utaona ni kitu problem iko kubwa sana.
God also can be something like big problem.
Hautaweza. Lakini kwa Mungu ni kitu kadogo.
You can't do it. But to God, that's only small thing.
Ni kama hii mtoto.
It's like kind of button.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu yeye
But God,
anapofanya mambo, anafanya mambo kama mwenyewe hafanyi mambo.
when He do things, He do things like He's not doing anything.
Mambo ya chini kuna vimoya hutajua kama ni Mungu ndio alifanya.
Some small things you can't even know if God is doing it.
Na wengine wanasema ni bahati yake.
Sometimes they say it's only my chance.
Ndio Mungu anafanya vitu rahisi sana.
Because God do simplicity or like the simple things.
Urahisi sana.
Simple, simple things.
Lakini ukiwa wa kiroho utasema
But if you are spiritual, you can say, I give it by God.
na yeye Bwana Mungu afre. Mie hii ni Mungu.
This is only God.
Lakini mtu mwingine hataona hiyo.
Other people can see that, can see the Father.
Ataona baba yake. Mungu hatakuja jitambulishe akipiga kifua aseme ni mie.
But God can come and say, I'm the one who did it. No.
Haleluya.
Amen.
Mungu hutumia njia rahisi kama hizo.
God is simple way like that.
Ndivyo alivyo urahisi wake.
How it is simple simplicity.
Ndicho kinachomfanya Mungu kwangu mimi.
That made God to me.
Daima tunajaribu kupata vitu fulani vikubwa vitakavyofanya jambo fulani, naye Mungu shirika fulani kubwa litakalochukua kitu hicho chochote na kukitangulia mbali.
Always we used to get things like big things that can do something, and God or some organization come and take that things like that and take it far.
Wakati Mungu huchukua mtu wa kawaida, mtu mmoja tu ambaye yeye anaweza kumshika mikononi mwake, naye atathibitisha kila neno alilosema kwa neno kwake, inatimiza njia rahisi kama hizo.
So God take just a regular person or some person that can take him through his hand and vindicate all the words what he said to him, and that fulfilled his way like that.
Wakati wa mwisho Mungu ameacha wasomi wa aina, kuko maprofesa frere mwa dunia, kuko wasomi wa hali ya juu, lakini Mungu alienda akakamata mtu mmoja wa kawaida,
So the end time, God leave all the professor. There are a lot of educated persons, educated people. But God go and take just a simple person.
mtoto wa mkunywaji wa kanyanga,
There,
Lutuku.
lutuku bongo,
the child of the alcohol maker, you even go to
mwenye aendaki kanisa frere,
Pakano ndini.
church
mpagani wa kweli kweli, na alikimbia Indiana, naenda na uwana, kwa sababu alikuwa anamtafuta polisi.
and run to Indiana, so killing somebody. They was looking for him.
Wakati wapo kwa masimu na mitia ilikuwa bangemkamataka Branham Seki Charles asema ndio sababu ya kwenda Indiana.
So when there was no phone, they can catch him. Branham, his father Charles. So that's why he was moved to Indiana.
Aliwanaka,
So he was killing somebody.
alikuwa gangi sana.
He was a gangster.
Mwa hiyo nyumba ndio Mungu anaenda tafuta monaki.
So in the same house, God went to look for the prophet.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakusomaka.
He didn't go to school.
Darasa lake la mwisho darasa la 7.
So he's in class, 7th grade.
Anasema kwao hawakuwa na chakula, kupata viatu ya kuvala.
She said on their family, they hadn't have food, no shoes.
Baada wanafunua funua matarashi.
They go to trash.
Kama machama trash hivi.
So it's leave trash.
Naenda kufungulia kitrashi.
Go look in the trash.
Labda atapata hapo kibuti.
Maybe you can get some boots.
Haleluya.
Amen.
Lakini maono yenyewe alikuwa anaona ni ajabu.
But what vision, terrible vision, it doesn't have shoes.
Na huko hana viatu. Mungu wa ajabu.
God is wonderful.
Piga tarumbeta.
Blow the trumpet.
Haleluya.
Amen.
Piga tarumbeta.
Blow the trumpet.
Si kuchimbua huo ukuta.
So I didn't dig on the wall.
Yeye aliwaambia msichimbule. Kwa sababu wangelikuwa watu.
See, there were people.
Njia rahisi ya kuangusha ukuta
The easy way to destroy the wall.
ilikuwa kufanya nini?
What was it?
Wangeleta masuluhu, masululu, majembe
They can bring dog tools or hose
na kuanza kufanya hivyo.
and try start digging it.
Lakini Mungu aliwaambia msichimbe, mupige tarumbeta.
But God told them, don't dig. Blow the trumpet.
Piga tu tarumbeta na kuta hizo zitaanguka chini.
Just only blow the trumpet, and walls will fall down.
Sauti ya tarumbeta itaziangusha kuta hizo.
The sound of the trumpet will fall down the wall.
Sikia kitu kenye Mungu iko amo.
Listen what God is in it.
Sauti ya tarumbeta.
The sound of the trumpet,
Tarumbeta itapiga ukuta, utazisikia.
the trumpet will blow and the world will listen to that.
Kibambazi kitasikia. Ndio apigwa oh. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kibambazi kitasikia.
The world will listen.
Ila ni manani walikuwa shindika kile kibambazi.
So nowhere come and push.
Mungu ana kikosi kikubwa.
God has a lot of people.
Yesu aliwaambia, nyie mnasema malaika umoya tu.
Jesus told them, you say only one angel.
Huyu Petro hana nia ya kuja sijui.
So Peter doesn't have a, just leave it.
Petro acha kata watu masikio.
Don't cut people ears.
Acha kusumbua watu. Hawa wote wenyewe nakuona.
All these you see here, only one angel, all of them they can die.
Malaika huyu wote mamaiti hapa, wote mamaiti. Wewe acha.
Just leave.
Usipiganie yake juu ya Mungu.
Don't fight for God.
Mungu ana mamalaika wa kutosha.
God has a lot of angels.
Frere, ukuta ulianza kuanguka.
Brother, the whole was falling.
Vibambazi. Wenyewe wako mle ndani yuko wanashangaa kwenda hata wewe ulikuwa jeshi unapigana upande wa Yeriko.
And the people near was surprised. Even you are in army.
Unaona vibambazi vinaanguka wenyewe, utaweka utakimbia au utaendelea kupigana?
And see the wall are falling. Are you gonna run or are you gonna still fight?
Bye. No.
Ile ya kwele, ile ya kwele, ile ya kwele.
Don't fall, don't fall, don't fall, don't fall.
Ah, hewa. Hapana cha kuuliza watoto wako wana.
There's no asking where's the key.
Ni pale pale bunduki yako naanza mbio.
Same way you start running.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Piga tarumbeta.
Blow the trumpet.
Si kuchimbua huo ukuta, ila piga tu tarumbeta na kuta hizo zitaanguka chini.
I didn't dig the wall. Just only blow the trumpet and those walls will fall down.
Sauti ya tarumbeta itaziangusha kuta hizo.
The sound of the trumpet will fall them to destroy them.
Ni jambo la kipumbavu jinsi gani kwa fikra za kimwili, lakini Mungu alithibitisha neno lake lilikuwa kweli, kwa kuwa hizo kuta zilianguka moja juu ya mwingine, walienda moja kwa moja na kuteka mji.
Those foolish things for on the mindset of human. But God vindicated his word. That was true. Because those walls were falling, one to another. They went throughout and take the city.
Na walipokamata mji baliua watu,
When they caught the city, they killed people.
baliua watu.
They kill people.
Maanake Mungu alikuwa anawaambia mkifika muue.
God told them, when you get there, kill.
Waliua watoto,
They kill children.
waliua wamama, si tulisema pale, waliua wazee, waliua mambuzi, waliua makondolo, waliua Mungu aliwaambia dhahabu, fedha, vile vitu vilivyowekwa tu kwako, hiyo ndio vyako, vingine vyote ua.
They kill fathers. They kill elders. They kill all the animals, sheep. God told them, God, precious, all things were sanctified, all things kill.
Na Mungu akisha sema ua kweli, eh?
Gotta say kill.
Kwa mwanajeshi mwenye kutii, haya iwe ya kunona ni kuua, iwe ya aje ni kuua.
So an army is obeyed. So even good, everything is killing, killing.
Bakaua, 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 bakaua mamaiti frere.
They kill, they kill, they kill.
Ajabu. Mungu akamwambia kisha mmemaliza kuoa, lakini Rahabu na familia yake
Lot of dead. So when it finished to kill, but Rahab and his whole family house, don't touch them.
msiguse, bali wafichaka.
They hide.
Bakaenda kule tuma wale watu wawili kwenye wanaiona nyumba iko hapo, wakaenda mbio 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 mpaka pale, mtoke mtoke,
So he sent out two spies. They run there and there.
Get out, get out, you are saved.
Baba akatoka, mama akatoka, watu yote wenyewe walikuwa mle ndani na vitu vyao vyote wakasalimika,
Father, get out. Mother, get out. All people was in that house was saved.
Amen.
walisikia, walisikia.
Because they heard. Because they heard.
Haleluya!
Amen.
Kama jana toka msafina ya Nuhu.
So like people there from out of the ark of Noah.
Amen.
Amen.
Haya, Mungu akamwambia lungusha mji wote.
God told them, burn all the city.
Operasi ya Mungu ya zona.
Operation of God is very bad.
Eh?
Ni vyake.
Lunguza, lunguza mji wote, kalunguza, kalunguza, kalunguza.
Burn everything.
Kamate. Haleluya. Leo
Oh my.
Mungu hupenda kujithibitisha kwamba yeye ni Mungu.
God wants to vindicate He is the God.
Yoshua alijua jambo hilo siku moja, na wakati alipokuwa amesimama pale, moja ya vitendawili vikubwa sana vilivyowahi kutukia nje ya kufufuka kusiku na kufufuka kwa Bwana Yesu, kitendawili
Joshua knew that thing. One day at the time was stand up there, one of the paradox that was happened buried and the resurrection of God, of Jesus.
ni pale Yoshua aliposimamisha jua.
So at the time there Joshua
Amen.
Amen.
stopped the sun.
Mpaka leo hiyo jua haijapata kusimamisha.
So till today, nobody stopped the sun.
Amen.
Amen.
Aseme jua simama, hapo mwenyewe kusimama.
Sun, stop. Stop there you are.
Na Mungu kumbingu akakamata kalamu akasaini kwamba lisimame.
And God in heaven signed our sun is stopped.
Ordre du jour.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapendaka watu wa kutii.
God loves people obeyed.
Kumbuka,
Remember,
yeye alipiga nchi hiyo nzima bila ya kuwa na hospitali, nesi, kikosi cha huduma ya kwanza, wala mtu aliyejeruhiwa.
he beat all the country without no hospital, nurse, or anything to service, or anybody will destroy or injured.
Niambie kitu kinachoweza kushinda hilo.
Tell me anything that can overcome that.
Na Bwana kamwe hakuwa na hospitali, hakuwa na nesi, wala hakumpoteza mtu yeyote, ili mradi tu walitembea katika mapenzi ya neno la Bwana.
Never. There was no hospital, there was no nurse, or anybody lost. They only follow the
Amen.
Mungu alithibitisha ya kwamba alikuwa yuko pamoja nao.
according to the word of God. God vindicated that he was the same way to them.
Hiyo ni kweli.
That's right.
Angalia sasa, amen.
Look now.
Muradi tu unaenda kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu anakuwa yuko pamoja na wewe, na ushindi unakuwa uko wako muda wowote.
You must only go to the willing of God. God will be with you. And the winning will be with you.
Mungu awabariki, abariki neno lake.
God bless you.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapenda watu wenye kutii neno.
God wants to be those people who obey the word.
Anasema unafanya.
When He said you do, amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mteteni Yesu. Amen. Muko wanajeshi? Wanajeshi? Basoda? Haleluya. 71 tenzi za rohoni. Wasoda mupo?
Tupo.
Ama wasoda? Wasoda wenyewe wana formation. Ndio wasoda wanakuwa wananyang'anya vitu ya raia. Wasoda wenyewe wakufunzwa. Amen. Teteni Yesu.
Amen. Tasimama ili tuombe Mungu. Tasimama sisi sote. Basi tunapojiandaa kwenda kuomba Mungu, lazima unamsikiliza kenye neno linasema. Yoshua alikuwa mtiifu kwa neno la Mungu, na Mungu alikuwa amemwambia, ikiwa maneno yale Musa aliyokuagiza mtumishi wangu hutaenda kulia nayo ama kushoto, nitakuwa na wewe kama jinsi nilivyokuwa na Musa. Mungu anapendaka watu wenye kutii neno. Ushindi wetu katika kutii. Watu wengi hawatii neno,
Haleluya.
na ni makosa, hauwezi shinda. Kama Mungu aliwaambia hawa wapige tarumbeta, sasa kama ungechimba, unaona huo ukuta ungeanguka, usingeanguka. Tunaenda kuomba Mungu wetu. Baba, tunajikabidhi kwako. Wewe ni Mungu wa Musa, Mungu wa Yoshua, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa bibi harusi, Mungu wa watakatifu wote kwenye waliendaka. Njia ya kushinda ni moja, ni kukutii wewe na chochote ulichokusema kwenye neno. Kama tutaanguka Bwana, tutaanguka kwa sababu hatutii yenyewe unasema. Zile kuta zilibomoka kwa sababu walisikiliza wewe, walisikiliza kwamba wanapaswa kuzunguka ule ukuta mara sita, na ile yake ya saba wapige vigelegele, nayo itaanguka. Nao walifanya vile, nao ukuta ukaanguka, nao wakafanya yote waliyopaswa kufanya. Hakuna mmoja wao aliyekufa, hakuna mmoja wao aliyeangamia. Hawakuwa na manesi, hawakuwa na hospitali, lakini walikuwa na wewe. Vita vinakuwa vizuri Bwana Yesu kuwa na wewe. Vita vinapata ushindi kwa sababu Mungu pamoja na watu wake.
Haleluya.
Bila Mungu hakuna ushindi. Unasema ni ole kama nyumba yoyote haitakuwa inalindwa na wewe, wote wanaokesha kwa ajili ya nyumba wanakesha kwa bure. Hivyo vita vitakoma, matatizo yataisha, kwa sababu watu hawako wanaheshimu neno. Mungu tupatie njia ya kuliheshimu neno, kulitii kwa kila nukta, kwa sababu hili ndio litatuhukumu. Asante kwa yote Bwana, sisi ni wanajeshi. Wajeshi wakati wa jioni ndio sisi. Popote tunapokuwa kujitambulisha kwa njia ya kijeshi kwamba Baba, sisi ndio wanasoda wakati wa mwisho. Dada ni mwanajeshi, ndugu ni jeshi wa kupambana na huyu adui. Ulisema utakuwa pamoja nasi ili kuendeleza hivi vita vya shetani, nasi ulituahidi kutupatia ushindi, kwa sababu tutakapodumu tu na neno, ushindi utakuwa wetu. Bariki watoto wako walioyasikia haya, utupatie ushindi kila usiku na mchana, usituache kurudi nyuma. Wengi wamerudi nyuma, lakini tunaamini kwamba utatusaidia kushinda ili tuweze kufika huko mbinguni kwako salama. Asante kwa yote Mungu, nashukuru kwa ibada yote njema uliyotupatia katika mchana wa leo, katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana. Tembea na Bwana. Tasalimiana, tuondoka na amani ya Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Bwana. Tembea. Tembea na Tembea. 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 Tembea na Tembea. Tembea na Bwana.